Kwenye magrupu. Hatari yake nitawatajia mbili tatu. Mmeanza michango, let's say huyu bili yake ni milioni 4 ya kweli. Mmeanza michango, huyo mnayemchangia, siku ya pili mama mwenye nyumba anadai kodi yake ya miezi 6. Nini kitachotokea? Atasema hapana, hii hela ni operation. Atachukua zile hela, atalipa kodi. La pili, kuna baadhi ya magonjwa ya moyo kama ukufanya upasuaji kabla ya umri fulani, kwa mfano kabla miezi 6, huyo mtoto kaja kwetu na miaka 3, hawezi kufanyiwa operation. Nyinyi kwenye mitandao hizo taarifa hamna. Kila mtu ataona picha yule mtoto karibu anataka, hali iko mbaya kabisa, mtachangishana. Sasa hata hizo hela zikipatikana, nani anayemgusa huyo mtoto? Kwa ni ushauri wangu mkubwa, na sababu zingine ziko nyingi tu. Kuna wengine hao mnaowachangisha ni kwamba labda tumemrudisha kwa sababu tunasubiria kifaa fulani kitoke nje ya nchi, ili kitapofika tutamwita aje afanyiwe. Kwa nyinyi kile kipindi mmechangishana. Kwa rai yangu kubwa, hatukatazi michango kwa sababu hizi operation zina gharama, lakini njia rahisi, wasilianeni na sisi, tukiwahakikishia huyo mgonjwa yupo, tutawapa control number. Njia rahisi kabisa ambayo ipo. Kwa hili niliona kidogo nilichomekee, najua mkuliuliza, lakini linaleta changamoto kubwa sana na kila mtu anaingia katika taharuki, kwa nini wamemkatalia? Nasema tena, tuna hela za CRDB, tuna hela za BAPS, wale wanao qualify kikweli tutawachangia. Tumeshaona pale wagonjwa wanasema tunaomba nani, hatuwezi kulipa. Jioni ndugu zake wanakuja na VX8 Land Cruiser, unaona wanaposhuka pale, na nashindwa tu kutaja neno, wote tunajua bei ya baadhi ya gari zetu. Wanashuka pale, unasema hizi zitakuwa gharama kidogo, lakini huyu anaomba msamaha kwamba hawezi kulipa kabisa. Sema za kweli, huyo tutamkatalia kwa sababu kuna wale ambao wenye mahitaji ya kweli hajawahi kukataliwa hata mmoja katika kipindi chote cha miaka 6 tuliokuwa pale, na mimi nimekuwepo toka tumeanzisha taasisi. La mwisho, kama sikosei, kuhusu Uviko. Uviko ulitufundisha kitu kimoja. Wote mnafahamu kwamba taasisi yetu huwa tunaita wenzetu kutoka nje, tunafanya nao upasuaji wakati mmoja, lakini ilipotokea Uviko wale hawawezi kuja na sisi mgonjwa tuko naye pale. Kwa kilichotusaidia kitu kimoja kwamba sasa hatuna jinsi, huyu tumwache huyu mgonjwa au tuingie tufanye. Nashukuru Mungu lilitupa courage, mimi na wenzangu tuliweza kuwafanyia wagonjwa wote, na pale katikati faida nyingine kubwa tuliona kwenye Uviko, dunia yote teknolojia iliendelea kupanda. Nafikiri baadhi yenu waliokuja siku moja pale, tuliweza kununua, tulipata kifaa kutoka kwa wenzetu, sio telemedicine, ambacho kina connect sisi tunapofanya operation pale, wanaiona katika real time, wanaiona live. Tulifanya upasuaji pale mmoja ambao ulikuwa ni lazima yule mgonjwa apelekwe nje, tulifanyia pale kwa sababu tulijiconnect pamoja na nchi ya Israel na Marekani, na walikuwa wanatoa maelekezo, pasua hapo, pasua pembeni sentimita 2, pasua juu, fanya hiki, weka hiki. Tulitumia saa 1 na dakika 20 na yule mgonjwa tulimfanyia operation sawa sawa, na yupo anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo sasa hivi sio lazima waje hapa, tukiwa na vifaa vyote pale wanaweza kutoa maelekezo wakiwa mbali, na hili na uhakika siku moja hospitali nyingine zitakapoanza kufanya operation za moyo, ni kiasi ya kuwa tuna hiyo device na sisi tunaweza kutoa sasa maelekezo kutokea pale. Na nafikiri katika siku za karibuni hapa mliona grupu kubwa la Afrika Mashariki walikuja kututembelea, mliona Zambia walikuja kututembelea kwa ajili ya kujifundisha hilo, mliona Uganda kundi la mwisho kabisa lilikuja kutembelea, hivi ni Uganda au Mozambiki ndio walikuwa mwisho, kwa sababu yote mawili yalikuwa yamekuja. Kwa sasa faida kubwa itakayopatikana, Kilichokuwa kinatokea kwamba north to south, wale wa Ulaya wanakuja kutufundisha sisi. Sasa na sisi sasa hivi tutaweza south to south, yani sisi wa kusini tukafundisha nchi nyingine ya kusini.